Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mambo yanakwenda kabisa.
Bila shaka mmeshuhudia ripoti kutoka CAF eh? Young Africans unaweza kusema kwamba wameangukia pua kutokana na lile swala ambalo lilifika kule CAS. Kwa mtazamo wako umelipokeaje hili mwamba?
Mimi sina geni nitakalolizungumza zaidi ya kukazia tu, kwa sababu nilishazungumza kwamba ile mahakama ni mahakama ya aina gani. Yaani hapa ndio unakuja kupata ubora wa uongozi. Umeelewa eh? Na kuna maswali mengi ambayo tunajiuliza kwamba huu uongozi wa Yanga ni uongozi wa aina gani? Umeelewa eh? Hii kamati yao ya sheria, yani mawakili wao, mawakili wa Yanga, maloya wa Yanga ni maloya wa aina gani? Eh? Wanazijua sheria za kesi za mpira au wameingia tu kwenye nini? Kwenye tasnia ya mpira kwa sababu ya kupata ajira ya kuendesha familia zao. Yaani mimi ndo nashindwa kuelewa kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga hajawahi kushinda kesi CAS. Hakuna kesi yoyote Yanga aliyopeleka FIFA ikaja ikaleta mrejesho kwamba Yanga amekuwa mshindi wa hiyo kesi. Zaidi wanaitia cost timu, umeelewa bwana eh? Hawajui kwamba hizi pesa wanazozitumia ni pesa za wananchi. Si umeelewa? Ni pesa za watu ambao wenye mapenzi yao ya dhati na klabu yao. Lakini Yanga hiyo viongozi hawajali. Sasa hapa ndo unapata uhalisia wa uongozi. Na wale wachambuzi wanaosema kwamba uongozi wa Yanga ni bora kuliko uongozi wa Simba wanatakiwa washike adabu. Uongozi wa Simba uko makini sana, kwa sababu kitu kiko wazi. Mtu kama mimi sijasomea sheria, lakini kitu kiko wazi, na nilizungumza baada ya kusikia tetesi tu Yanga anapeleka kesi CAS. Mimi nilizungumza kwamba Yanga wanapeleka kesi CAS. Kesi ya aina gani? CAS ninavyofahamu mimi, wao walivyosikia mahakama ya rufaa, sio kwamba rufaa hizi za mpira tu, rufaa ambayo rufaa za mpira zilizofanyiwa hukumu tayari, wewe ukaona umeonewa, na ndio maana unatakiwa upeleke nakala ya hukumu. Kwa hiyo wale wanachokifanya wao wanapitia zile dokumenti zote ambazo za kesi, nakala za hukumu zile na ushahidi wote ndio wanapitia, wanatoa tena maamuzi mengine baada ya kuona chombo fulani kimeionea chombo fulani au chama cha mpira cha nchi yako kimekuonea, ndio wao sasa baada ya kupitia na kujilizisha ndio wanatoa maamuzi mengine kwa kukiambia kile chama cha mpira, hapa mlivyofanya sivyo, fanyeni 1 2 3. Si umeelewa? Lakini cha ajabu kesi hii Yanga hawakufanya nini? Hawakupeleka kesi TFF. Kuna kamati za aina mbalimbali TFF. Yanga alitakiwa akate rufaa humu ndani. Bodi ya ligi si ndio iliahirisha mechi? Si ndio? Mwenye mpira wake si TFF. Nenda kakate rufaa TFF sasa. Kwamba bwana, hii game hatukubali chombo cha mpira cha kuendesha ligi kiahirishe hii mechi. Wale TFF kamati yao ya masaa 72 ndio ingekaa ikajadili lile swala, ikatoa hukumu, alafu wewe sasa ndio unachukua ile nakala hukumu kama umeonewa ndio unaipeleka wapi? CAS. Vitu viko wazi. Lakini cha ajabu sasa, yani from nowhere, yani wewe leo unaacha kumshtakia, mfano mwanamke anaacha kumshtakia kwanza mumewe kwa kosa la mtoto wake, and then unakurupuka moja kwa moja unakwenda kwa nani? Unakwenda kwa jirani, kwa mzazi wa jirani. Unaacha wazazi wa mumeo, unakwenda kwa mzazi wa jirani, unaenda kumshtakia mumeo. Si umeelewa? Yule lazima atakuuliza mzazi wako ulimwambia? Yaani mwenye busara yule aliyomshtakia lazima atakuuliza mzazi wake, wazazi wake ulimwambia? Walikuitisha kikao? Ndio maana ya neno rufaa. Bwana, mimi nilimwambia nani, wazazi wake niliwaambia, lakini walikujibu nini? Walinijibu 1 2 3. Yule sasa ndio atawafuata tena wale wazazi, jamani, kuna tatizo 1 2 3. Mwanenu huyu ameniletea tatizo hili 1 2 3. Ili mliliamuaje? Ndio mtakaa tena kikao mnaanza kudiscuss lile swala. Lakini Yanga yeye anamwacha baba hapa. Unatoka unaenda kwa babu huko. Babu lazima atakuuliza babako ulimwambia? Na hivi vitu vyote GB 64 aliongea, clip zipo. Niliongea uongozi wa Yanga hapa unaonyesha una madhaifu. Sasa nani ataliongelea hili? Tayari shingapi ishapotea? Zaidi ya milioni 40. Si umeelewa? Dola 25,000 na Ina maana zaidi ya milioni 50 imepotea ya klabu ambayo hela hii ina uwezo wa kumsajili mchezaji wa ndani. Si umeelewa? Au hizo gharama za maandalizi ya mechi zinafika shilingi ngapi? Unatoka unaenda kasi. Karibuni milioni 50 zimepotea. Hizi hela zimetoka kwenye mfuko wa engineer au zimetoka kwenye mfuko wa Ghalib? Zimetoka kwenye mfuko wa klabu kwa sababu rufaa imekata klabu. Lakini nani ataliongea hili ikiwa tayari hao mainfluencer wa Yanga ambao ndio wenye nguvu wa kuwasemea wanachama wenzao na mashabiki wa Yanga tayari wanakula vya watu? Unapata picha sasa kile nilichokiongea juzi kati kuhusu mainfluencer wa Yanga. Umeelewa? Walivyoanza kusema kwamba sisi hatujasafirishwa na viongozi wa Simba, mimi niliwaambia sisi hatuna kacha ya kupenda vitu vya bure. Ukipenda vitu vya bure lazima vina madhara nani mbele yako. Sasa hivi hili ataliongelea nani? Kosa wamelifanya viongozi pamoja na idara yao ya nini? Ya wanasheria. Umeelewa? Washaitia gharama timu zaidi ya milioni 50 60. Lakini je, mwalimu Yanga anaweza akaongea hili? Godi Yanga anaweza akaongea hili? Keivo anaweza akaongea hili? Shetani anaweza kaongea hili? Au bwana Madevu anaweza kaongea hili? Ina maana hawezi kuongea. Kwa nini? Ushazoea vya bure, ushabebwa. Leo linatokea tatizo kama hili, wewe uko Zanzibar, ushapewa mpaka posho na viongozi, ushakatiwa tiketi ya go and return, ushakodiwa hoteli, ushapewa malazi, ushapewa chakula. Hivi unaweza ukamwambia nini wewe engineer tena? Umeelewa? Na bado kuna safari ya Mwanza inakuhitaji, safari ya Kagera inakuhitaji. Umeelewa? Zote unahitaji uwategemee wao. Kwa nini? Kwa sababu wewe hutaki kujishughulisha. Utumie kipato chako katika kuisupport timu yako. Siku zote ndio maana mimi nawaambia my friends wenzangu, ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka utapatwa na matatizo. Matatizo ndo haya. Sababu wao wanataka timu kila anapoenda wewe uko nyuma. Kila anapoenda huku na wewe uko nyuma. Atakugharamia. Wakishakugharamia hawa wapo kwenye vile viti. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya maslahi yao. Yaani analinda maslahi yake kwanza, alafu ndo anaangalia maslahi ya nini ya klabu. Leo unapozungumzia swala la rufani peke yake milioni 40, 50 mpaka 60. Kuna mtu alopeleka ile rufaa, kuna watu ambao wanafuatilia ile rufaa, kuna hela chungu mzima, yani zaidi ya milioni 100 zitakuwa zimetumika katika kuifuatilia hii rufaa. Alafu tayari ushai brand out timu yako, ushaiweka doa timu, kwa sababu kesi ni ya kipumbavu. Kwa hiyo tayari CAF wanaweka nini alama, FIFA wenyewe wanaweka alama. Hawa wana matatizo. Wakiangalia mshapeleka kesi zaidi ya 4, alafu zote zinafeli, mnaonekana nyinyi ndio wakorofi. Hampatani na chama cha mpira. Unaleta taswira gani sasa katika mpira wa Tanzania? Simba tunaumia. Yaani mimi naongea kwa uchungu kwa sababu sisi ndio tunaoibeba hii ligi. Sisi tunatengeneza brand ya ligi. Leo ligi iko nafasi ya 3. Nchi inashika nafasi ya 2 sasa hivi barani Afrika. Nani alihangaika baada ya sisi kuingia finali? Umeelewa? Kwa hiyo sisi Simba kazi yetu kuibrand ligi, alafu wao kazi yao kuichafua ligi. Unapata picha hii? Sisi tunaibrand, wao wanaibrandua. Si umeelewa? Sasa hii haileti taswira. Lakini Yanga wanatakiwa wakae kwenye mstari wa mpira. Ndio maana kila siku mimi nawaambia hakuna viongozi wa mpira pale, kuna genge la wauni. Si umeelewa? Kiongozi wa mpira huwezi ukakubali mambo kama haya yatokee. Kiongozi wa mpira huwezi ukakubali yani mdhamini mmoja anawadhamini vilabu 7. Hapo unajiita ati mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Haki za vilabu ziko wapi hapa? Maana yake vilabu vyote mpaka hao wenye ligi ya Tanzania, wewe ni timu zako. Wamekuomba, wamekuweka wewe kama mkuu usimamie haki zao. Haki zao ziko wapi sasa ikiwa mdhamini mmoja anadhamini vilabu 7 mpaka 8? Kwa hiyo haya madhaifu yanaanzia ndani mpaka mwalimu wako anakuja anasema kabisa timu imefeli kwa sababu timu haipati game intensity. Sasa hizi zote hivi vinaashiria kwamba Yanga hakuna uongozi wa mpira na hao wanaombrand, na ndio maana wanatumia kuibrand timu yao kwa kutumia nguvu kubwa. Leo wananunua mpaka mashabiki wa Simba. Na naongea hivi sio kwamba ninaongea sina data. Meja wamemnunua, Meja si wa Simba.
Sio wamemnunua, wamemhamishia Yanga. Lakini Simba ushawahi kusikia kuna mtu Yanga kanunuliwa kahamia Simba? Ushawahi kusikia? Yupo. Wamemnunua Manara. Umeelewa? Manara sawa, kazi inamruhusu aende kule. Lakini Manara ni mwanachama wa Simba na kila mtu anajua Manara ni Simba. Wameenda wamemnunua Manara. Yote kwa ajili ya kuibrand timu yao. Sasa kwa nini utumie nguvu kubwa na pesa katika kuibrand timu? Timu inatakiwa ijibrand yenyewe. Kama vile umecheza, umeingia finali, timu inajibrand yenyewe. Safanya sajili zilizokuwa bora. Timu imecheza robo finali na Mamelodi Sundowns, umeibrand timu yako. Lakini hii swala mara umenunua mashabiki, mara umenunua watu, mara umefanya hivi, haileti taswira nzuri katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu wote I believe hakuna mshabiki anayeweza kuhama, yaani kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine isipokuwa kwa kutumia vishawishi. Si umeelewa? Yaani hakuna mshabiki, there is no any fans, either Simba fans or Yanga fans. Umeelewa? Can migrate from one team to another. Instead there are external forces applied on it. Sijui umeelewa? Lazima kutakuwa na nguvu ya ziada ya pembeni imetumika katika kumshawishi huyu ili atoke huku aingie huku. Lakini je, atakuwa na mapenzi na hicho kitu? Si umeelewa? Meja mimi ni swaiba wangu, tulikuwa naye Karume hapa, ni Simba. Lakini mwisho wa siku kashawishiwa na vitu vidogo vidogo. Umeelewa? Amehamia Yanga. Kwa nini? Ina maana wanataka kuibrand nini timu yao. Si umeelewa? Kwa sababu mainfluencer wa Yanga wote washakamatwa, hawana cha kuongea. Kwanza kuongelea mpira hawajui. Si umeelewa? Hawajui hata historia ya timu yao. Wakiongea kwenye media wanaongea blanda blanda. Mfano kama yule mwalimu anaongea nini? Mara andika makaratasi aje anatoa story za uongo, anawaongopea watu. Sasa nani anaweza akawaongelea wana Yanga wenyewe? Nani? Nije mimi GB 64 nije kuongelea wana Yanga kwamba hichi mlichofanya sio. Mkataba wa jezi kipindi kile unatoka, mimi ndo wa kwanza kuongea. Huu mkataba mnaoshangilia, lakini huu mkataba mtalia. Haiwezekani timu brand yake iko chini, mnachukua mnaingia mkataba wa miaka 5, timu brand ikikua hii amkai tena mezani, mtapoteza haki zenu za msingi. Haijapita hata miezi 6 timu inaingia nini? Inaenda kupindua meza kule na wale klabu nani Club Africans. Wanarudi tu GSM anatengeneza jezi zinauzwa 70,000 mpaka laki. Lakini wewe ushaingia mkataba jezi wakati inauzwa 30,000. Jezi inauzwa laki. Wewe unapata nini? Mfano akauona pale pale, wenye akili wakanambia jibu kweli wewe umeona mbali. Sasa hivi Simba ameshaingia mikataba mitatu, Yanga bado ana mkataba mmoja ule ule. Simba alianza na bilioni 1, akaja bilioni 2, sasa hivi bilioni ngapi? Bilioni 38. Umeona muziki? Kwa nini mikataba yake Simba ni mifupi? Huwa sasa hivi kwa sababu kaona hela nyingi ndio kaingia mkataba mrefu na kampuni kubwa. Sijui umeelewa? Ndio maana siku ile mimi nikawaambia kuna long contract na short contract. Short ina manufaa kwa timu. Kama timu brand yake itakuwa inashuka, wewe utakuwa umefaidika long contract. Lakini short ina madhara kwa timu kama timu itakuwa haipandi. Lakini long contract ina madhara kwa timu kama timu itakuwa brand yake inakuwa, mkataba ni mrefu, unashindwa kukaa tena mezani na kurejea mkataba na kuweka mkataba uliokuwa mpya. Lakini Simba kila kukicha, mwaka mmoja mwaka wa pili tayari anaingia mkataba mwingine. Hela zinazidi kwa Simba, mkataba unaokuja inawezekana kwa bilioni 20 30 au tukauza wenyewe jezi. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa ndo unapata taswira ya uongozi. Huyu injinia tunayeambiwa ni kiongozi bora. Ubora wake uko wapi? Hii kesi ya pili au ya tatu sasa hivi wanakwama kasi. Kesi ya Bernard Morrison, mkataba wameingia wao, iko wazi kwamba hawana naye mkataba. Wameenda kasi, wamefeli. Bernard, yani mtu mmoja anaidondosha brand yenye watu milioni 20. Mchezaji huyu mpaka wakampa kichwa Bernard Morrison akawa anaitwa wakili msomi. Umeelewa? Leo linajirudia tena. Mkataba wa Manuel Yoku hivyo hivyo. Mkataba wa Manuel Yoku unaambua na miaka 2. Simba wenyewe wanajua huyu tumemuuza milioni 6 na ni miezi 6. Mwisho wa siku Manuel Yoku anarudi tena Simba. Wanaingia ndani humo.
Unaonyesha mkataba miezi 6, Manji analia. Watu washapiga hela. Umeelewa? Sasa kwa nini haya mambo yako sehemu moja tu? Mbona huku upande wa pili hatusikii? Hapa ndo unapata ubora wa uongozi. Na ili uwe na timu bora, wana Yanga nawaambia, timu bora inajengwa na vitu vinne. Lazima uwe na nini? Na utawala bora. Lazima uwe na benchi la ufundi bora. Lazima uwe na kikosi bora. Lazima uwe na good funds. Mashabiki bora. Mashabiki bora ndio wataujenga utawala bora. Sasa kama shabiki wewe unapenda kula vile kula vya watu, huwezi ukawa bora na huwezi ukaukosoa uongozi. Hili lilipaswa waliongelee. Ilitakiwa sasa hivi Godi Yanga alipuke, tungemwona kwenye mtandao, Mwalimu Yanga wote walipuke. Kwa nini walipuke? Kwa sababu tayari viongozi washafanya blanda. Sio, umeelewa? Viongozi tayari washafanya blanda. Washaitia hasara timu. Zaidi ya milioni 100 imetumika for nothing. Ambacho kitu kiko wazi. Akistahili kupeleka kasi. Kwa sababu ni fresh case, ulitakiwa uingie TFF. Hata milioni 2 isingefika. Na kwa nini upeleke kesi? Wewe unaogopa nini kucheza na wakati una timu bora? Mechi imeahirishwa, mwenzio hajaja. Na wewe usiende. Wewe unaangalia uko pointi 3. Sasa wao wamekata rufaa. Mpanzu naye kumbe kaenda kukata rufaa FIFA huko huko.
Mpanzu akakata nini?
Hey, Yanga wananikimbia.
Eh?
Hey.
Mpanzu kasema?
Mpanzu naye Yanga sio amepeleka rufaa kasi. Nani Mpanzu kapeleka rufaa. Yanga wananikimbia, mimi sijacheza nao wananikimbia.
Alafu anataka pointi tatu.
Wanataka pointi 3, wanapataje pointi 3? Umeona mziki ulipoanzia? Rais wa FIFA anaangalia huyu Mpanzu kwa nini mnamkimbia? Ndo akaambiwa jana sasa rudini huko huko. Mkakutana na Mpanzu ndo mpate pointi 3. Unapataje pointi 3 hujamkaba Mpanzu? Si umeelewa? Kama Simba dirisha dogo asingemleta huyu Crescent Magoli na huyu Mo, sijui ana tabia gani? Mbona ni kera sana.
Kwa nini?
Kwa nini unamleta Mpanzu unasababisha mtani anatukimbia?
Unataka kuniambia Young Africans anawakimbia kwa sababu ya Mpanzu?
Bwana Mpanzu, Kibeni simu moja akasababisha matukio 4 mechi ya kwanza ile. Penalti 3 na goli ile, refa akakataa Kayoko. Sasa leo ameongezwa Mpanzu, afu leo kwasi kukulia akakimbia, kajivunja. Anajua chuma kishaingia.
Mpanzu bado hajacheza nao.
Bado ndo amemleta Israeli Mwenda, yani Israeli Mwenda mzuie Mpanzu. Si umeelewa? Yaani hii ni sawa sawa na knockout ya mama. Unajua knockout ya mama wewe? Mafia wanaandaa pale knockout ya mama. Ndio hii Yanga atakachoendwa kufanywa hichi. Wanaambia hamna, rudini ulingoni mkapigwe knockout ya mama. Umeelewa? Sijui umeelewa? Hii ni knockout ya mama. Yaani tutawapiga kipigo ambacho Yanga yani hawajakitarajia. Kwa sababu mechi ya kwanza unajua Yanga na akili sana viongozi wao na mashabiki wao. Wameangalia mechi ya kwanza. Simba tushamfunga 5. Simba tushamfunga 2. Hawa wachezaji tuliwafunga ya magoli wapo. Ndio maana mimi kipindi kile nakwambia haya magoli ni ya kununuliwa. Mimi nilitoa mpaka jela ile. Umeelewa? Sijui umeelewa? Wakaangalia kuna Saido hayupo. Kuna Chama hayupo. Kuna Mkude hayupo. Mwana mziki kuna Inonga hayupo. Manula Manula kwa benchi yupo lakini hachezi kabisa. Hapa bwana hakuna tena magoli. Tunafanyaje? Ndo akajaribu kale kamechi ka kwanza kale. Kale kamechi ka kwanza wameangalia Kibu Dennis mmoja, penalti 3. Goli moja anakataa. Alafu leo Yao Kouassi hayupo. Yao Kouassi kamshindwa Kibu Dennis, hayupo. Kajivunja baada ya kusikia Mpanzu kashaingia. Baada Mpanzu kaingia akawa anastarehe, anafanya mazoezi, anakula raha tu Serena Hotel. Yao Kouassi akaona wewe usinitanie. Mmemleta huyu amesichezi. Kajivunja Yao Kouassi sasa hivi anakula shushu. Wamemleta Israeli Mwenda. Sasa Yanga anapima. Yao Kouassi kamkimbia nani? Mpanzu. Huyu Israeli Mwenda atamweza Mpanzu? Ina maana kama ngumi ni sawa sawa kipindi kile umchukue Tyson umpiganishe na Matumla. Yaani Mpanzu ni Tyson, alafu Matumla kakaangu ni nani? Ni Israeli Mwenda. Alafu unaambia hapa ndio ulingoni. Hivi Matumla atapanda? Ndipo alipokimbia Yanga sasa. Ikiwa fullback namba 2 wa timu ya Al Masry ni timu ya taifa ya Misri, kamshindwa kumkaba Mpanzu. Namba 2 wa timu ya taifa ya Tunisia wa Fraction wale kashindwa kumkaba Mpanzu.
Namba 2 wa klabu Constantini wa timu ya taifa ya Tunisia ya nani Algeria kashindwa kumkaba Mpanzu. Yaani mafurubeki yote ukanda unafu wameshindwa kumkaba Mpanzu. Israeli Mwenda hata timu ya taifa hajawahi kunusa. Kalitwa mara moja tu akafunga goli lake lile la nani la faulu. Anaweza kumkaba Mpanzu. Mpanzu anakabika. South Africa mabeki wale mijitu ya huko hiyo imeenda hewani imeshindwa kumkaba Mpanzu. Wewe utamkaba Mpanzu sasa huku Kibu, huku nani? Huku Mpanzu. Kina Lada wako nje huko. Si umeelewa? Ndio maana Yanga kafanya nini? Sasa mechi umekimbia wewe, alafu wewe ndo unatoka unaenda kushtaki. Hivi una akili kweli wewe?
Kwa hiyo dabi unaiona iko pale GB 64 watacheza.
FIFA washatoa maagizo. Rudini kwenye chama chenu cha mpira, hatuna mamlaka. We don't have any nini? Permission. Si umeelewa? Kuamua hii kesi rudini kwenu. Si umeelewa?
Kwa hiyo tunawasikilizia
Sasa TFF kwani wamesemaje? Dabi ipo.
dabi ipo.
Wewe umeandika fulana zako hatuchezi. Dabi ipo. Umeelewa? Ina maana FIFA wameshaagiza, washaambia TFF. Na ndio maana TFF wameipost ile jana usiku. Alo, pangeni tarehe haraka. Mpanzu analalamika, anatusumbua kila kukicha, anampigia simu rais wa FIFA. Yanga ananikimbia. Bado huyu ananisumbua. Pangeni mechi, tarehe ya mechi. Kwa hiyo mechi ipo.
Kwa Simba wameshinda kesi kiufupi.
Simba tumeshinda kesi. Kwani pale kamshtaki nani? Unafikiri mashtaki bodi ya ligi? Pale wamemshtaki Simba kwa sababu pointi 3 alikuwa anashtaka kwa nani?
Simba.
Sasa bodi ya ligi anamiliki Simba. Maana yake pale ameshtakiwa Simba. Ndio ujue kwamba viongozi wa Simba wana akili. Kale kajamaa kanaitwa kama Ngungu. Kale kajamaa kanaitwa kama Ngungu. Umeelewa? Kale kajamaa kanaitwa Try Again. Wale watu ogopa sana. Ni hatari. Wanazijua sheria. Wabobezi wa sheria za mpira wote wako Simba, wakiongozwa na baba yao Aden Rage mwasisi. Umeelewa? Na viongozi wa Simba wamekubali kujifunza, na ndio maana mimi nikakwambia Simba ikikaa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja, no anybody passing through safely. Sasa mwalimu Yanga anaweza kaongea kama hivi. Goli Yanga anaweza kaongea hivi. No anybody pass safely. Si umeelewa? Hakuna kitakachopita salama. Simba akikaa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja, hakuna kitakachopita salama. Umeelewa? Na ndio maana wanahangaika imechi wanataka kuikimbia, kwa sababu wamezoea kucheza na Simba ambayo iko vipande vipande. Yaani walichokifanya hawa jamaa tangu waingie madarakani pale Yanga ni kuidivide, yani kutumia principle of what ya assimilation ya nani? Ya Muingereza. Umeelewa? Divide and what? And rule. Yani indirect ruling system. Si umeelewa? Wanatugawanya wana Simba, alafu wenzenu wanataka watutawale. Na ndio maana hata juzi wamewatuma mainfluencer wao na kikao chao tunakijua, wamekaa, tunawagawanyaje hao wanaenda kucheza nini? Wanaenda kucheza nusu finali, mechi ya mwisho wasiende finali. Wakatengeneza propaganda tuwagombanishe kati ya mainfluencer na mashabiki wa Simba na wanachama nguli pamoja na nani? Na viongozi wa Simba. Si umeelewa? Kwamba walikuwa wanataka yani viongozi wa Simba watusafirishe sisi mainfluencer, ina maana ni baadhi ya wanachama, ili wanachama wengine wakasirike. Wakishakasirika wanachama wengine, hivi wewe ndugu yangu wewe, kwenye tawi hapa tuko watu wangapi? Kuna wanachama zaidi ya 100 hapa. Leo umemchomoa GB 64 unampandisha ndege. Unampeleka wapi? Unampeleka South Africa. Unatengeneza nini? Mimi sio kama nashindwa kusafiri, kwa sababu nikisafiri najua wenzangu lazima watajua huyu kasafirishwa na viongozi wa Simba. Si umeelewa? Tayari unaenda kuweka kitu kinachoitwa divide and rule. Lazima watanichukia tawini na mimi ndio nguzo humu ndani. Ukishanigombanisha nao, tafsiri yako wanachama tutagawanyika, eh? Kuna wanachama watakuwa upande wangu, kuna wanachama watakuwa upande wa mtu mwingine. Kwa hiyo matokeo yake sasa divide and ruling system inaanza kuingia kwenye matawi ya Simba, baina ya wanachama wa Simba pamoja na viongozi wa Simba. Hapo then unafanyaje? Unaigawa timu. Tutatoka kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, kwa sababu neno Simba kila kitu kina maana yake. Si umeelewa? Kuanzia jina la Simba lina maana yake, kuanzia slogan ya Simba ina maana yake. Si umeelewa? Kila slogan anayotumia Simba iko ndani ya nini? Ya slogan kuu. Leo napozungumzia do or die iko ndani ya slogan ya nini? Ya Simba nguvu moja.
Do or die maana yake kufa na kupona. Sasa kama mmegawanyika mnaweza mkapigana kufa na kupona. Unstoppable. Hatushikiki, hatukamatiki. Kama mmeparaganyika mnaweza mkashikika. Sijui umeelewa? War in da, unaweza ukapigana vita bila ya kuwa na solidarity. Unaona? Kwa hiyo each and everything must be within. Sawa, Simba nguvu moja. Na ndio maana hata rais wa FIFA alifanya nini? Alitamka. Yaani rais wa FIFA Muitaliano, lakini alifundishwa ndani ya masaa mawili matatu akasema Simba nguvu moja.
Sasa mawakili wote watano wa Yanga chali. Hii ina maana sasa Yanga wabadili benchi la ufundi pale kwa mawakili wao wasajili wengine.
Hili nilishalizungumza kitambo, sawa? Nilishazungumza kitambo kwamba mawakili wa Yanga wana kazi gani na wamesomea taaluma gani? Watu walinitukana wana Yanga, wakanijia juu, nikawa napigwa mpaka simu za vitisho. Umeelewa? Sijui walikuwa wanatumwa na wale mawakili, lakini mimi nilikuwa na lengo kuu. Simba, Yanga ikiwa bora, Simba inakuja kuwa nini? Kuwa bora. Si umeelewa? Yanga ikiwa bora, Simba inakuja kuwa bora zaidi. Simba ikiwa bora, Yanga inakuja kuwa bora zaidi. Lakini leo wewe unairekebisha timu yao, wanakutukana matusi. Mimi tangu kipindi cha usajili, umeelewa, nilishawaambia timu yenu ni Kidevele Kiduka King Kimaraga.
Maana yake nini hiyo?
Kidevele.